Mheshimiwa Boniface Butondo, ukumbi wa Msekwa, aulize swali lake la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuuliza swali la nyongeza. Kilimo cha zao la pamba msimu wake ni kipindi hiki, na wakulima katika wilaya ya Kishapu na mkoa wa Shinyanga kwa ujumla wameshaanza kulima. Lakini wizara ninaishukuru kwa sababu wamesaidia usambazaji wa mbegu japokuwa si kwa wakati. Lakini swali langu ni je, ni aina gani ya mbegu inayotumika sasa hivi katika msimu huu kwa ajili ya kilimo cha pamba? Kwa maana msimu uliopita mbegu tuliokuwa tunalima haikuwa na tija kwa maana ya uzalishaji wa kutosha, lakini pia haikuwa himilivu kwa magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo ninataka nipate majibu. Wizara inasema ni aina gani ya mbegu ambayo sasa ni mbegu rasmi na ndio mbegu inayotumika katika kilimo cha msimu wa mwaka 21/22, lakini pia ni nini mpango wa kuhakikisha kwamba viuatilifu vinasambazwa kwa wakati, kwa sababu kumekuwepo na ucheleweshaji wa viuatilifu ili mradi kupambana na aina mbalimbali ya magonjwa katika zao la pamba. Asante mwenyekiti.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya swali hilo la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge wa Kishapu kama Butondo kama ifuatavyo. La kwanza, aina ya mbegu tunayopeleka ni UK08 ambayo tumekuwa nayo kwa kipindi cha kama miaka mitatu minne sasa hivi. Changamoto iliyojitokeza mwaka jana tumeitatua kwa kuhakikisha kwamba mbegu tunazozisambaza safari hii zimeshakuwa treated, tumezidelint na kuziwekea dawa. Wakati zinaenda kupandwa tayari mbegu zile zina dawa. Tatizo lililojitokeza mwaka jana ni tatizo ambalo halihusiani sana na mbegu, ni tatizo ambalo lilitokana na mambo makubwa mawili. Moja, mbegu zilizoenda zilikuwa hazina dawa ya kupandia, ambalo tumelitatua mwaka huu. Lakini la pili ambalo lilijitokeza mwaka jana kule kwenye ukanda wa pamba kuna wale machinga. Mbegu ambazo sisi tulizihakikisha zinaenda shambani zikalimwe ziliuzwa na wajanja, halafu wakulima wakareplace kwa mbegu yoyote anayoipata barabarani. Kwa hiyo tumeamua kutengeneza utaratibu upya, tumecontrol mfumo wa usambazaji na dawa na mbegu tumeshaziwekea dawa za awali. Lakini kuhusu viuatilifu, huu ndio mwaka wa kwanza tunaanza na open stock ya acre pack milioni 2.5. Kwa hiyo wakulima watakapopanda tunawapelekea na dawa immediately ili wasiweze kupata matatizo. La mwisho, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametoa maelekezo kuhusu pamba. Tuliamua mwaka huu wakulima wanunue mbegu kwa kujinunulia, lakini tumeiona changamoto. Nataka niwaambie wakulima wa pamba na wadau wa pamba, tunafanya jitihada kama wizara kutafuta fedha kufinance mbegu hizi ili zao la pamba tuweze kuwagawia wakulima dawa na mbegu bure kama tulivyofanya mwaka jana.